RMO hapo kwamba ilani imesema tufanye jambo fulani. Je, tumeshalifanya mpaka sasa? Tafiti zetu zinasema katika mkoa wetu wa Rukwa tumeshatekeleza ilani kwa asilimia 85, zaidi ya asilimia 85, lakini kuna kipengele kimoja ambacho bado hakijatekelezwa upande wa madini, na hiki nilikuwa nateta naye pale na RMO amesema kwamba utekelezaji wa jambo hili baada ya kutoka kwenye kikao hiki anaenda kufanya utekelezaji, na ndani ya miezi mitatu amesema atakuwa amekamilisha, kama atakuwa hajasema uongo. Na hiki nitakisema ili kukisisitiza, ili mkuu wa mkoa, mheshimiwa mkuu wa mkoa, anajua unafahamu, lakini viongozi wengine wa serikali watakuwa wanafahamu. Tukikisema tutakiwekea mkazo, na sisi kama chama, ili kesho na kesho kutwa tukija kwa wachimbaji wadogo hapa tuseme kwamba hiki tumeshakitekeleza, tuliahidi na sasa tumekitekeleza. Katika ibara ya 65 inasema katika miaka mitano ijayo Chama cha Mapinduzi kitaendelea kusimamia serikali kuhakikisha mapinduzi makubwa yanayofanyika katika sekta ya madini yanaendelezwa, hususan katika kuwawezesha wananchi kuwa sehemu ya umiliki wa rasilimali hiyo. Aidha, CCM itahakikisha sekta ya madini inachangia zaidi katika pato la taifa, kupunguza umaskini nchini. Ili kufikia malengo hayo, serikali itakayoundwa na Chama cha Mapinduzi itatekeleza yafuatayo. Niseme moja ambalo nasema hili linahitajika kutekelezwa haraka kwa sababu ilani imetaka. Kifungu B kinasema hivi: kubuni na kuimarisha utekelezaji wa mipango ya kuwawezesha wachimbaji wadogo ili waweze kufanya shughuli zao kwa tija kwa kuwatengea maeneo au kuwapatia leseni kwenye maeneo ambayo yana taarifa za msingi za kiolojia, kutoa huduma za utafiti kwa gharama nafuu, kuwaendeleza kutoa uchimbaji wadogo, kuwaendeleza kutoka uchimbaji mdogo kwenda wakati na hatimaye wachimbaji wakubwa, na kuwapa mafunzo yanayohitajika kuhusu uchimbaji na biashara ya madini. Jamani, hili limefanyika kwenye mkoa wetu? Halijafanyika, si ndio? Sisi tuliahidi, si ndio? Kwa hiyo sasa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi yameshafanya pale kazi yake wakati tuko pale kwenye meza, na hivi sasa maelekezo yamefanyika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ndio mgeni rasmi, lakini chama bado kinahitaji jambo hili liweze kufanyika.